Kipigo cha mabao 5 walichokipata Simba huenda kwa sasa sio tena habari kubwa, kwa kuwa kila mtu anajua nini kimetokea, lakini habari huenda ni zile sababu za nyuma zilizopelekea kutokea hicho kipigo. Nakumbuka Mei 6, 2012 wakati Yanga wanakula mkono nyuma ya pazia, mchezaji wa Yanga kwa wakati ule Anko Chuji alisema kuwa timu ilikuwa na migogoro, hali iliyopelekea kwenda kuchezea za kutosha kwa Simba. Ni miaka 11 sasa Simba na wao wameonja ladha ya shubiri ya kukumbana na kipigo kama walivyomfunga mtani wao. Huenda lile andiko la Gamondi katika mtandao wake wa Instagram wiki iliyopita la kusema kuwa "You play like you train, you are training, this is most important, don't forget that." Nadhani mechi alimaliza hapo. Kauli hiyo Master Gamondi aliandika baada ya kuifuatilia Simba kwenye mechi tatu muhimu ambazo ilikuwa lazima Robertinho atumie kila kitu chake cha kimbinu ili apate ushindi, na hapo ndipo huenda dhamana ya mabao 5 ilipotokea. Kuanzia mechi ya Power Dynamo walihitaji ili kwenda makundi klabu bingwa. Mechi dhidi ya Al Ahly ilikuwa muhimu sana kwa Simba kwa kuwa walikuwa ndio wenyeji wa michuano mipya ya CAF ya African Football League. Na mwisho kabisa ni mechi ya Ihefu ambayo Simba walishinda kwa mabao 2-1. Hii mechi pia Gamondi alikuwepo uwanjani, na hapa kimbinu walitumia zote kwa kuwa walihitaji ushindi ili kuongeza ligi. Je, ni kweli Gamondi baada ya kufuatilia michezo hiyo ya Simba ilipocheza na Al Ahly, lakini pia ilipocheza na Ihefu na Power Dynamo pia, je, ni kweli Gamondi alichukua mbinu zote za Robertinho na ndo maana imepelekea kumfunga Simba magoli 5-1? Tupia komenti yako hapo juu ya kile kilichotokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Nani alaumiwe na nani apongezwe zaidi kwa kile ulichokiona baada ya pambano la Simba dhidi ya Yanga? Magoli 5-1, mtu kapigwa kipigo cha paka mwizi. Salia hapa hapa kwa updates nyingi juu ya mchezo huo wa jana. Usisite kusubscribe katika chaneli hii.